Gerard alijitikisa na kumtoa Vaileti mikono, akamtupa chini, alafu yeye akatoa mbio. Akakimbia huku Vaileti akanyanyuka haraka kwa lengo la kutaka kumkamata Gerard, ila akaishia kusimama baada ya kuona Gerard amekimbia mahali pale. Hapo ndipo Vaileti alipofyonya kwa hasira, alafu akageuka pembeni, akaona mtaa mzima watu wamesimama vibarazani na wengine wamesimama pembezoni mwa barabara wakimtazama yeye, huku Bi Mwanaidi na binti yake Amina wanacheka mno, jambo ambalo lilizidi kumpa hasira Vaileti. Hivyo Vaileti aliwatazama Bi Mwanaidi na Amina kwa dharau, alafu akawafyonya na kuingia ndani. Baada ya hapo watu walitawanyika kuendelea na shughuli zao mtaani pale. Hapo ndipo mara mteja wa Bi Mwanaidi akafika, ambapo Amina alimhudumia huku akisema.
Vaileti jamani, kwa kweli mama huyo mpangaji wako ni ana vituko. Yaani ana vituko sana, ana vituko mno. He? Mtu mwenye mchepuko tu, lakini ana shughuli kama yeye ndio mke wa ndoa vile, shughuli nzito haswa. He? Mama, unajua kuleta vioja humu ndani na mpangaji wako. Sina hamu.
Bi Mwanaidi akaendelea kumhudumia mteja mwingine huku akimjibu binti yake.
Si ndio hapo sasa? Kwanza wewe umesikia wapi mume wa mtu akazuiliwa kwenda kwake? Wewe umesikia wapi habari hizo? Mume wa mtu kabisa ambaye kafunga ndoa na mke wake eti mzuie kurudi nyumbani kwake. Ha. Ye mchepuko tu. Mwanaume wa muda mchache huyo, akija kwake hawezi akakaa muda mrefu. Mume anakaa muda mrefu nyumbani kwake kwa mke wake, sio kwa mchepuko. Sasa sijui Vaileti anawaza nini au hajui maana mchepuko. Jamani, aka
Amina akasema.
hapo pakuwa na bwana wa muda mchache, hapo ndipo mpangaji wako panapomshinda. Hakubali kuwa muda mchache na wewe mwanaume, yaani kawe naye muda wote utadhani ndo kaolewa.
Bi Mwanaidi akasema.
Tuachane naye bwana, hatajua mwenyewe. Sasa Amina mwanangu, tufunge biashara yetu hapa. Naona tumeshamaliza kila kitu, alhamdulillah. Ile biashara imeisha mapema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Alafu akanyanyuka huku akisema.
Asante Mungu kwa biashara yangu kuisha, hakika wewe ni mwema.
Kisha wakaanza kukusanya vitu vyao, wakaingia ndani na huku kazi zingine zikawa zinaendelea. Ilipofika jioni, Tina alivyotoka kwenye mizunguko yake, baada ya kuteremka kwenye daradara, akaanza kutembea kwa miguu akielekea mtaani kwao. Mara akasikia mtu akimuita kwa jina lake, hivyo ikabidi ageuke pembeni, na ndipo akamuona rafiki yake Tumaini akiwa anampungia mikono na kusema.
Shoga yangu simama hapo hapo nisubiri twende wote.
Tina akasogea pembeni ya barabara, akatoa kileso na kuanza kujifuta jasho. Mara akakohoa na kutema makohozi chini, akayafukia kwa mchanga huku akiongea peke yake.
Eki kifua mbona kimekuja ghafla namna hii jamani? Mimi sivopenda habari za kuumwa sijui mafua sijui kifua, magonjwa yake ya kivivu vivu tu haya, mimi sijui hata nifuata nitoka wapi jamani.
Mara Tumaini akafika pale na kumkumbatia rafiki yake huku akimuuliza.
Vipi shoga yangu, unatoka wapi? Maana una hema juu juu na weka sijui unatoka wapi shoga yangu, jioni yote kama hii. Ulikuwa wapi?
Tina akamjibu.
Nimetoka huko Mwananyamala kumtembelea shoga yangu mmoja hivi. Ndio huu unaoniona narudi nyumbani jioni, nimechoka. Sina hali.
Tumaini akasema.
Haya basi twende.
Tina na Tumaini wakaanza kutembea.
Wakiongozana huku Tina akiuliza.
Haya, na wewe kwanza unatoka wapi shoga yangu?
Tumaini akamjibu.
Nimetoka kule kwa Mama Judi. Niliagizwa na mama nikarudishe kijola na nikachukua hela yake. Si unajua tena hili janga lililoingia hapa, ili gonjwa ambalo linatufanya hata tusifanye mambo yetu, tukaendelea na maisha yetu kama ya zamani, linatuharibia kila kitu. Waliotangaza shughuli wote zinagairishwa. Mambo yamekuwa tafulani, mimi nakereka jamani, yani nakereka. Hii corona sijui imetokea wapi. Yaani Mungu huyu. Lakini ndo tutafanyaje sasa, ndo kishatokea vya kutokea, hatuna jinsi. Sherehe zinagairika, kila kitu kinaharibika, mambo yamekuwa tafrani hapa mjini. Ukiuliza sababu, corona. Yaani corona jamani, corona.
Tina akacheka na kusema.
Bwana we, watajua wenyewe na korona yao. Sie wajukuu wa Nyerere na vigonjwa vya ajabu ajabu vinadunda tu hapa. Mimi sibabaiki wala sitishiki. Yaani sihangaiki na chochote ninavyokuambia shoga yangu. Nikijisikia kwenda mahali na kwenda kama nilivyokuwa nakwenda zamani, na kujishughulisha siachi, kushikana kushikana shoga yangu, mimi nitashikana kama kawaida. Nitaweza wapi kupiga umbea bila kugonganisha mikono? Mimi mpaka leo usiniambie nisishikane na mtu jamani. Mimi siwezi hayo mambo.
Tumaini akasema.
Si ndo hapo sasa shoga yangu, tusishikane mikono hiyo vipi? Waende zao na magonjwa yao hayo.
Tina akamalizia kwa kusema.
Kwanza kwa ngozi hii ya Kiafrika, hivyo virusi vinapita wapi shoga yangu? Ngozi imekutana na majanga hii tangu siku ya kwanza inaingia duniani, imetoka huko Leba ilikotoka. Leo virusi vya ajabu ajabu ndio viingia kwenye ngozi zetu. Haviwezi kuingia vyovyote, yani hapa vitadunda tu. Vitadunda shoga yangu, wala usishike na virusi vya corona, sijui vinini, mambo ya kawaida sana hayo.
Tina na Tumaini wakacheka na kuunganisha mikono. Mara wakakutana na Juma ghafla, ambaye ni mpenzi wa Tina, na hapo ndipo Tina aliposhtuka na kusema.
Bwana wangu we, wow.
Tina akamkumbatia Juma, wakati huo Tumaini akiwa amegeukia kichwa pembeni. Alafu Juma akamuuliza mpenzi wake, "Baby, unatoka wapi?" Tina akamgeukia Juma na kujilaza begani huku akisema.
Baby bwana, umeanza mambo yako, ni mwanaume wewe kunihoji kama umenioa. Haya, sijui ukinioa itakuwaje. Hali hujanioa unanihoji hivi. Sasa sina jinsi. Nimetoka huko kule ambako nilikwambia mchana kwamba nakwenda, ndiko huko huko ninakotoka. Hapa ninasindikizana na shoga yangu, tunarudi nyumbani.
Juma akamjibu, "Sasa basi mimi nikuache uende." Tina akasema.
Baby jamani, si unisindikize nyumbani hapo? Yaani wewe unaniona mpenzi wako vinjani na unaniacha hapa hapa kweli, unaacha kunisindikiza pale nyumbani?
Juma akamjibu, "Sasa upo na rafiki yako hapo anakusindikiza jamani." Tina akasema.
Twendeni wote bwana, huyu ni rafiki yangu na wewe ni bwana wangu. Kwanza huyu ananisindikizi mimi, maana yeye anaenda nyumbani kwao, mbele zaidi ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo hanisindikize, ila tumefuatana tu hapa. Mimi nachotaka ni wewe unisindikize baby.
Kisha Tina akamshika mkono mpenzi wake Juma, wakaongozana na Tumaini, wakawa wanaendelea kutembea huku wakipiga stori mbalimbali mpaka walipofika nyumbani kwa Bi Mwanaidi, ambapo Tina alionekana kuzidi kukohoa kila jinsi muda unavyozidi kuongezeka. Walipofika nje ya nyumba ya Bi Mwanaidi, ndipo Juma akasema, "Sasa bebi, si nishakufikisha nyumbani? Acha mimi niwae zangu kijiweni nikapige stori na washikaji." Tumaini akasema.
Shemeji Juma, mmeshaambiwa mwache kukaa sehemu za mikusanyiko. Korona jamani, shemeji yangu wewe.
Tina akakohoa huku akitaka kucheka, na hapo ndipo Juma aliposema, sasa shemeji, si bora mimi kuliko huyu rafiki yako alikwenda kuzulula huko, naona jinsi anavyokohoa hapa. Huku kohoa kwake huku sijui ndo tayari. Tina akamjibu mpenzi wake huyo.
Bwana we, ishia hapo hapo. Virusi vyenu haviingii hapa, lazima vidunde. Mimi mtoto wa Kimanyema. Nimeaga kwetu. Virusi vya ajabu ajabu vinaingia vinatokea wapi?
Tumaini akasema.
Sasa shoga yangu, nami naishia hapa hapa, sitoingia ndani. Nadhani unaona jinsi giza linavyozidi kuingia. Nataka niwe nyumbani na mimi nikamsaidie mama kazi. Nilimwacha na kazi nyingi tu, nikaenda kupeleka kwa kijola chake. Kwa hiyo tawasiliana, na ukifika ndani msalimie sana mama, nitakuja siku nyingine kumuona.
Tina akawaaga Juma na Tumaini, alafu akaingia ndani ya nyumba yao. Hapo ndipo Tumaini alipomtazama Juma kwa macho makali, alafu akaanza kuondoka kuelekea nyumbani kwao, ambapo ilibidi Juma mkimbilie Tumaini. Wakaongozana huku Juma akisema, sasa kunitazama kule manake nini? Tumaini akamjibu.
Wewe hujui manake nini? Nimepata wivu. Ah! Mwanaume una maaba wewe, utadhani hauchepuki vile. Sasa subiri siku shoga yangu ajue kuwa unatembea na mimi.
Juma akamjibu, ah, wapi wewe, hawezi kujua. Yeye na mimi kivyetu vyetu, pia swala la mimi na wewe lipo kivyetu vile vile. Corona.